Kalonzo Musyoka azungumza haraka baada ya kurudia mazungumzo ya Bomas leo, adondosha ujumbe huu sasa kwa Wakenya. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameweka wazi kuwa mazungumzo ya pande mbili baada ya mapumziko ya wiki moja ili kuwaruhusu wanachama kuhudhuria kongamano lililofanikiwa la hali ya hewa barani Afrika. Kiongozi wa Wiper ni wazi kwamba mkutano wa kilele wa hali ya hewa wa Afrika ulikuwa wa kihistoria na Kenya iliwasilisha msimamo wake kwa ulimwengu kwa nguvu. Kiongozi huyo wa Wiper pia ni wazi kwamba wamepokea risala kadhaa kutoka kwa mashirika mbalimbali ambayo yamekuwa yakifuatilia kwa makini masuala yanayohusu mazungumzo hayo ya pande mbili. Anaimani kuwa mazungumzo hayo katika ukumbi wa Bomas of Kenya yatafanikiwa na zaidi yataunganisha nchi. Kama unavyoona kwenye skrini yako ni akaunti ya Kalonzo Musyoka mtandaoni akiweza kuchapisha hivi: "We are back to Bomas of Kenya following a week-long recess allowing members of the National Dialogue Committee to participate in the landmark Africa Climate Action Summit. We also received memorandums from various organizations that have been keenly following the progress of the bipartisan talks." Mkutano wa mazungumzo hayo ya pande mbili unakuja huku kukiwa na ripoti kwamba viongozi wa Azimio wametishia kususia mazungumzo hayo na kupanga njia mpya. Sehemu ya viongozi wa Azimio ni wazi kwamba mazungumzo ni ya polepole na hawataki kupoteza muda. Hata hivyo, watu wa Kenya wanasubiri kwa hamu mazungumzo ya Bomas kukamilika ili Kenya iweze kujua njia ya kusonga mbele. Ukweli wa mambo ni kwamba hatuna nchi nyingine na ndiyo maana viongozi wote wanapaswa kushirikiana ili kujenga mshikamano.